Kitu ambao nataka kusema leo, kumekuwa na maandamano,
Yes.
na mimi nataka kusema hivi, leo ndio kumekuwa na maandamano peaceful, sijaiona Kenya hii.
Yes.
Very peaceful, very peaceful.
Kabisa kabisa.
Unajua sisi kama millennial na Gen Z tunafanya maandamano na akili.
Yes. Yes.
Hatufanyi maandamano na ujinga ile ya Kenya ya Azimio ile wanasemanga wanaenda Kamukunji wanakusanyika huko, polisi wanawapata huko na wapiga tear gas.
Yes.
Sisi tumefanya hii maandamano, hakuna mwananchi ameumia.
Yes.
Tear gas pia tumeambia serikali wasitupe sana, ziishe, wakose zingine. Na ukitaka kujua maandamano imefanyika, enda uulize William Ruto ameingiza pesa ngapi leo. Hakuna. Na tumehakikisha CBD the whole of town Nairobi hakuna kazi imeendelea. Hiyo ndio maandamano ya amani. Na mwende muulize Raila Odinga, tunamfunza vile maandamano inafanywanga.
Yes.
Huyu mzee wenyu sana kwanga busy na maandamano, mnakuja hapa Jacaranda, mnajaa hapa, hata hakuna mahali mnaweza enda. Na ndio nimewaambia tunawafunza strategy. Sisi tunafanya hii maandamano kiakili, sababu tumeenda shule ya kutosha kufanya maandamano. Sasa ukiangalia walikuwa wametuwekea roadblock huku kila mahali Nairobi kulikuwa na roadblock. Raila Odinga ashawekewa roadblock kama hizo. Juu serikali inajuanga Raila Odinga maandamano yake inaanzianga wapi? Inaanzianga pale Kibera, wanaenda hapo, wanakifunga hapo Kibera wamemaliza. Sababu wanajua ni jamii moja tu itatokea huko kusumbua watu. Lakini maandamano ya millennial na Gen Z ni Nairobi mzima imewekewa roadblock.
Yes.
Eh? Sasa mngesema ati Raila anataka kuleta maandamano, Kibera tu ndio wangeweka roadblock. Juu anajua ni watu gani wangekuja kutusumbua. Na sisi tumesema hii maneno ya kuhakikisha kuwa Kenya imekuwa Kenya mzuri inaendelea. Msikuje kutuambia ule mzee wenyu wa kitendawili, ule mzee siku hizi yeye ndio deputy president. Anakula pesa sasa saa hii ya wananchi, na wale watu walikufa hakuna kitu anawapea.
Kuliko Gachagua.
Saa hii Rigathi Gachagua amewekwa kando. Na mimi nataka kusema hivi, na nataka kuambia Raila Odinga, whether you like it, whether you don't like it, AU utaona.
Hawa.
Hii maneno ya kuhakikisha kuwa Kenya imekuwa Kenya mzuri tunaendelea nayo. Na tutaendelea kupaka picha mbaya hii nchi mpaka akifika AU wale marais wanauliza sasa wewe umeshindwa ya kwako, ya AU utaweza? Anaenda nyumbani.
Hawa.
Na hiyo ndio kitu tunafanya. Sasa mtu asikuja hapa kutuambia eti maandamano haijafanyika. Ukiangalia Nairobi, Nairobi ndio kila kitu. Sisi hatuko tunataka maandamano Kisumu. Nasikia watu wanatupigia hapa kelele, oh maandamano Kisumu. Sisi hatutaki maandamano Kisumu. Hata mkikufa njaa huko msikuje kutuambia mtuchangie, ati saa hiyo nakuja kutuambia tuchangie, tuchangie. Na watu wakikufa njaa huko, bwana muulize Raila Odinga pesa ako kwa serikali saa hii. Mtu asikuje kutusumbua wako ati nimeona mwingine huko Kinyanza anasema hatutaki maandamano, baba amesema sisi tuko ndani ya serikali. Kumbavu wewe, hiyo serikali ni ya Raila Odinga peke yake. Wewe kama mtoto wako asomi hatasoma na Raila atakuja kukusaidia. Nataka kuchanua wamama na wale vijana wenye wana akili wanafikiria eti Raila akisema ati anafikiria amesaidika. Mimi Oparanya amepewa kazi, anakuja kulisha bibi yangu, anakuja kulisha familia yangu.
Hapana. Hapana.
Wakati ninakosa pesa ya kwenda kutibu mtoto wangu hospitali, Oparanya atakuja kunisaidia.
Hapana.
Wakati nakosa nini school fees, Oparanya ananisaidianga. Bwana, tumieni akili. Mimi kumbe nilikuanga ninajua kuna watu walienda shule na wanapenda kujipiga kifua eti walienda shule walisoma, ati wanajuanga kizungu sana. Hao mafuasi wa Raila. Kumbe ni watu wenyewe kumbavu ya mtu sijaiona shule hata hawakuenda.
They went through school.
Wanaongeanga kizungu ile ya ujinga.
Hawa.
Ati wanasemanga wamesoma ati hao ni maprofesa. Useless people. Hao ndio jobless hii Kenya wote. Na kama mnataka kuprove kesho si ni Friday, hakutakuwa na maandamano. Kuja hapa Jacaranda, utajionea wale watu jobless ni wagani. Utapata Mkikuyu akiwa hapo kwa uwanja na mangamanga na kazi. Utapata Mluya hapana. Tuseme ukweli. Kwa nini kutoka 2013 mpaka sasa mko jobless na baba anakuanga right? Baba anakuanga right.
Watchman anapata pesa, anapata siku hizi ni 30,000 William Ruto aliongeza.
Yes. Kweli kweli.
Sasa wewe unakaa hapo uko jobless na unasema baba anakuanga right. Unaona? Mimi nataka kuambia wale watu, baba huwa anawatumia tu kupata ile kitu anataka. Kama saa hii aliwatumia akawatumia, saa hii nyinyi ni dasta. Wale watu wanaenda saa hii Capitol Hill ni wale mabilionea. Ukitaka kuona Raila uko na pesa ngapi? Kuna mende hapa Jacaranda ameenda huko. Hata kwa geto hawezi kukubali.
Yes.
Mkuwe na akili bwana. Saa hii nchi imeamuka, vijana wameamuka, mwache ujinga. Na kama mnataka, sisi hata tutaki maandamano Kisumu. Kisumu ni wale watu walisoma na bado ni jobless. Sisi kama vijana wenye sisi Gen Z na millennial, sisi tunaendelea na struggle ya kuhakikisha kuwa Raila Odinga akanyagi hiyo anarudi hapa na tumpeleke Bondo.
Hawa.
Tupeleke Bondo na wale watu watakaa na huko Bondo, si mnawajua?
Tunajua.
Akikaa na huko atawauliza hata mimi sina kazi, mnataka niwasaidie aje? Yu nimeanguka. Akileta maandamano tunaambia polisi, polisi si mnajua mahali inaanzianga, weka road block. Hapo Raila akileta maandamano after hizo ameanguka hiyo, alete maandamano hapa, atajua ajui. We will deal with Raila Odinga squarely, sanctimoniously and perpendicularly. Hakuna maneno ya kupembeleza Raila.
Vertically.
Amejaribu kusumbua nchi kwa muda mrefu. Sasa kitu ambayo mimi nataka kusema, akijaribu kuleta hiyo kitu yake ati ameanguka hiyo, anasema ati vijana nimerudi sasa, urudi ukienda kuweka maandamano Kibera ama huko Kisumu. Lakini jiji la Nairobi sisi kama Bantu tutashikana.
Yes.
Si Nilotes wameshikana.
Yes, of course.
Wameanza kukula Kenya polepole. Wamepewa treasury, Mbadi ndiye anabeba pesa, Mkala anakula, Jaluo anakula. Sisi Waluhya tumeambiwa tugoje kwanza mpaka 2052 ndio tuone kama tutakula kitu. Sasa mi nataka kuambia mandugu zangu wale mabantu, tafadhali tuungane. Saa hii jamii kubwa ni Bantu tu peke yake. Hii ingine wanasemanga ashapita. Wale watu wa maji wajui kupiga kura, wanasikiaga wanaambiaga baba, baba ongee na mama Senego. Ati hiyo ndio kura sasa, ongeza mama Senego. Baba ikifika saa 12 alianguka kitambo. Sasa mi nataka kuambia watu mchunge sana, Mluhya na Mkikuyu wakashikana, Mluhya na Mkikuyu wakashikana na Mkamba, hakuna mahali Ruto ataenda. Mi nawaambia ukweli, sababu hata Ruto asitegemee watu wa Nyanza ati watamupea kura.
Hawapigangi.
Hawapigangi kura, utawapata hapa Jacaranda, ukiuliza umempiga kura, alishapita. Sasa hata hakuna haja ya kutegemea wao, hakuna, usitegemea watu.
Yes.
Watu tu wenye wanaweza okoa Ruto ni Wakikuyu, Wakamba na Waluhya.
Hallelujah.
Wengine boss, Raila atakuja tu wakati anaenda kupiga kura, wanasanyana wote wakimuimbia wimbo ya umeshinda, na hakuna.
Umeshinda.
Mimi nataka kuambia sisi maandamano imefanyika peaceful, na tena Tuesday tuko uwanjani itafanyika peaceful. Bora tu kifunga shop yako ukae kwa nyumba, imefanyika. Ukikosa kwenda kazi, tunajua ni jobless, umengoja maandamano ishe, leo umepata nini? Si hakuna. Si ulikuwa maandamano cha lazima. Yeah. Asanteni.
Sawa, usiende mbali.